Ninazungumzia nini asubuhi ya leo? Neema ya kupokea baraka ya kila aina kutoka kwa Mungu. Neema ya kupokea kila aina ya baraka kutoka kwa Mungu. Kuna kitu ambacho kinaitwa neema. Neema ya Mungu inapokuja juu yako, chochote unachokitaka unakipata. Neema ya Mungu inapokuja juu yako, mahali ambapo watu wanakataliwa, wewe unakubaliwa. Mahali ambapo watu wanafukuzwa, wewe unapokelewa. It's not about prophecies. Sio unabii. Chochote ambacho nakuambia ukaenda ukakifanya, ukaenda ukatii, Mungu anafanya. Umekuja asubuhi ya leo ukiwa mgonjwa, ninakutangazia neema ya uponyaji kwa mahali hapa. Unarudi ukiwa umeponywa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote yule ambaye amefungwa na vifungo vya laana, na vifungo vya umasikini, na vifungo vya madeni, ninakutangazia asubuhi ya leo kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Je, kuna kitu kinachoitwa neema kwa ajili ya kubarikiwa pande zote? Waraka wa pili wa Korintho sura 9 mstari wa 8. Waraka wa pili wa Korintho sura ya 9 mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Na Mungu aweza kuwapa neema ya kila namna. Kuna neema ya kila namna ikitua juu yako, riziki zote, mambo yote ambayo unahitaji yanaachiliwa. Nataka nikuonyeshe kwa kifupi kabisa jinsi gani ya kuvutia neema ya Mungu kwa ajili ya kubarikiwa pande zote. Anasema, ninajua mnayo yahitaji, ninajua mna shida ya nguo, mna shida ya chakula, ninajua mna shida ya kuoa, shida ya kuolewa, shida ya kazi, shida ya mafanikio katika biashara. Anasema msihofu kama mataifa wanavyohofu. Anasema utafuteni kwanza ufalme mbinguni na haki yake yote, na hayo yote mnayoyatafuta mtazidishiwa. Kuna neema ya kuzidishiwa chochote ambacho umepungukiwa. Kuna neema ya kuzidishiwa chochote kile ambacho umepungukiwa. Ni nini kile ambacho umepungukiwa asubuhi ya leo? Kuna watu wako mahali hapa wamepungukiwa afya. Kuna watu wako mahali hapa wamepungukiwa upendo. Kuna watu wako mahali hapa wamepungukiwa heshima. Kuna watu wako mahali hapa wamepungukiwa kiuchumi. Kuna watu wako mahali hapa wana mapungufu kila aina ya maeneo. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mnayoyatafuta yatakuwa ni mazidisho. Jinsi gani ya kutafuta ufalme wa Mungu kwa ajili ya mazidisho? Sikiliza, ukitaka kupata vitu vya mtu, mpate mtu. Ukimpata mtu, vitu vyote alivyo navyo umevipata. Siku ambayo mwanamke amempata mwanaume, huyo mwanamke akaolewa na huyo mwanaume, chochote kile ambacho huyo mwanaume anacho kinakuwa cha nani? Gari alilonalo lilikuwa la nani? Nyumba alionayo ilikuwa ni ya nani? Shamba alilonalo ilikuwa ni ya nani? La mke. Pesa. Umempata mwanaume, umepata vitu vyote. Ukiugusa moyo wa mume, umegusa mkono wake.
Hivyo ukigusa moyo wa mke umegusa mkono wake. Ukigusa moyo wa Mungu umepata mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu unapokuja maishani mwako haukuachi kama ulivyo. Mkono wa Mungu unafungua. Mkono wa Mungu unabariki. Mkono wa Mungu unatakasa. Mkono wa Mungu unainua. Jinsi gani ya kuvutia mkono wa Mungu juu ya maisha yako? Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Akawaita wale 70, akawatuma wawili wawili. Akawaita wale shenathara, akawatuma wawili wawili. Akawaambia, nendeni. Asema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Nendeni katika nyumba ya wana wa Israeli waliopotea. Akawaambia, msichukue mkoba, msichukue viatu, msichukue kanzu. Usihofu kuhusiana na nguo, usihofu kuhusiana na fedha, wala usihofu kuhusiana na chochote kile kinachohusiana na nini? Na maisha yenu. Muendapo mahali popote mtakapokataliwa, kunguteni viatu vyenu. Sehemu yoyote ile ambayo watawakaribisha ili muweze kuihubiri Injili, chochote watakachokiweka mezani kwenu kuleni. Alikuwa anawaambia nini manake? Mahitaji yenu yote mnayoyahitaji yako kwa wale ambao mnakwenda kuwahubiria. Alikuwa anawaambia nini? Kila nafsi ambayo unaivuna, kila mtu ambaye unamokoa, kila mtu mwenye dhambi ambaye unamleta kwa Kristo, kuna ujira ninayokuachilia kupitia huyo mtu. Luka 22:35, waliporudi akawauliza, je, nilipowatuma pasipo mkoba, nilipowatuma pasipo fedha, nilipowatuma pasipo viatu, nilipowatuma pasipo nguo, mlipungukiwa na kitu chochote? Wakasema hapana. Neema kwa ajili ya kukutana na kila aina ya upungufu inapatikana katika wokovu wa nafsi. Hakuna kitu ambacho kinamvutia Mungu kama nafsi za watu. Mungu hataki hata mtu mmoja apotee. Mungu hataki hata mtu mmoja aende kuzimu. Mungu hataki hata nafsi moja ipotee. Unapojitoa kwa ajili ya kuokoa nafsi, unamfurahisha Mungu mbinguni. Mungu afurahishwi na maombi yako. Mungu afurahishwi na wewe kuja kanisani. Mungu afurahishwi na vipofu kupona. Mungu afurahishwi na viwete kutembea. Mungu afurahishwi unapooa, unapoolewa, wewe kupata gari, wewe kupata nyumba, hakumfurahishi Mungu. Mtu anapokufa na akafufuliwa, Mungu afurahishwi. Kujenga makanisa hakumfurahishi Mungu. Kunachomfurahisha Mungu ni kitu kimoja tu, ni wokovu wa nini? Wa nafsi. Anasema nitakapokuwa na kondoo 100 nitawaacha 99 kumfuata mmoja aliyepotea. Yesu anawapenda wenye dhambi kuliko anavyowapenda watakatifu. Kama ulikuwa hujui, nakwambia leo. Yesu anawapenda wenye dhambi kuliko ambavyo anawapenda watakatifu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, sio kulipenda kanisa. Kwa maana jinsi Mungu aliwapenda wenye dhambi hata akamtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yao.
Hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda kama wenye dhambi. Mungu anawapenda kwa kiwango ambacho alimtoa mwanawe afe ili wasiende motoni. Mungu anawapenda wenye dhambi. Mungu hachukii wenye dhambi. Mungu hataki hata mtu mmoja aende kuzimu. Njia pekee ule upendo wa Mungu unaoleta baraka utakuja kwako ni pale ambapo unapomkomboa mtu kutoka kuzimu kumleta kwa Mungu. Mbingu nzima uwe nasimama na kushangilia. Ukitaka neema kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya kupata kazi, kwa ajili ya kuoa, kwa ajili ya kuolewa, kwa ajili ya amani katika ndoa, kwa ajili ya mafanikio katika biashara, namba moja, jitoe kuombea wenye dhambi waokolewe. Namba mbili, jitoe kushuhudia wenye dhambi waokolewe. Namba tatu, jitoe kifedha kuhakikisha kwamba wenye dhambi hawapotei. Siri moja ya baraka za Mungu ni kujitoa kwa ajili ya nafsi zilizopotea. Baada ya Petro kutoa boti yake, Yesu Kristo aweze kuihubiria nafsi zikaokolewa, Yesu alimbariki biashara ya Petro ikavua samaki wengi. Kabla ya kutoa boti yake alikuwa akihangaika. Umekuwa ukihangaika kwa sababu boti yako umeikatalia. Mungu amekupa mdomo kama boti. Mungu amekupa magoti kama boti. Mungu amekupa kazi kama boti. Mungu amekupa biashara kama boti. Chochote ambacho Mungu amekupa ni boti ya mavuno ya nafsi. Kitumie ili Mungu akubariki. Unachohitaji ni neema ya kuleta watu kwa Kristo ili Mungu akubariki. Uhitaji miujiza, uhitaji kuwekewa mikono, uhitaji. Anasema walipotoka akaenda pamoja nao. Marko 16:20. Walipotoka kwenda kushuhudia akaenda pamoja nao. Matendo ya Mitume 10:8, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyompaka mafuta na nguvu, naye akaenda huku na kule akishuhudia mambo mema na kuponya wote walioonewa, maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe ukakosa kazi. Sifa pekee unaweza kumpa Mungu, watu wanapookolewa Mungu anasifiwa. Tafadhali, ukitaka kufurahia Ukristo wako, jitoe kwenye uvuvi wa nafsi. Mungu akizungumza inafanyika. Mungu akizungumza inafanyika. Sikiliza, Mungu ameniambia anataka wabariki na nyumba, anataka wabariki na magari, anataka awainue, lakini siri ni moja, ni uvuvi wa nafsi. Soul winning is the jackpot of life. Kuvuna nafsi ni bingo. Faida ya kuvuna nafsi kwa njia ya kufunga na kuomba ni ipi? Isaya 58 mstari wa 6. Je, aina hii ya mfungo sio ambayo nimechagua? Je, aina hii ya mfungo si ambayo nimechagua? Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3 alikuwa akifunga na kuabudu Mungu, na Roho Mtakatifu akashuka akasema, nitengeeni Paulo na Barnabas kwa ajili ya uvuvi wa nini? Wa nafsi. Mungu amechagua mfungo namba moja ufanyike kwa ajili ya mavuno. Anasema utakapofanya hivyo atalegeza kamba zote za uovu maishani mwako. Anasema utakapofanya hivyo atavunja kila mateso ya ibilisi maishani mwako. Anasema utakapofanya hivyo ataharibu kila aina ya nira maishani mwako. Anasema utakapofanya hivyo atakuweka huru. Uvuvi wa nafsi kwa njia ya mfungo na kuomba unakusababisha wewe mwenyewe uweze kufunguliwa. Isaya 58.
Mstari wa 6. Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Hayo mambo manne ni matokeo ya uvuvi wa nafsi. Kila uovu wa kishetani maishani mwako, kila mateso ya kishetani maishani mwako, kila kamba za uovu katika ndoa, katika biashara, katika kazi, iwe ni katika afya, unakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Walipotoka kushuhudia wale shinathara, Biblia inasema kwamba akawapa nguvu ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za ibilisi, wala hakuna ambacho kiliwatesa. Luka 10:19. Tafadhali, nguvu za Mungu kwa ajili ya kufunguliwa, kwa ajili ya kuondoka na utasa, kwa ajili ya kusonga mbele kwenye biashara, kwa ajili ya amani katika ndoa, kwa ajili ya mafanikio kimaisha, yanapatikana katika uvuvi wa nafsi.